Bwana, jambo moja ambalo huwa linatajwa kwamba linawapoteza wasanii wa Bongo Flava ni matumizi ya dawa za kulevya. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Squeezer anasema kwamba kimziki alipotea kwa miaka 4 tu, lakini we all know kwamba tumemiss Squeezer kwenye Bongo Flava zaidi ya miaka 4, right? Well, anafunguka kuhusiana na zile tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili hapa kati baada ya kutangaza kurudi kwamba alipotea kwa sababu alikuwa anatumia sana dawa za kulevya. Alikuwa anapenga, alikuwa anatubu sana mtaani na watu walimuona, walimshuhudia. So akasema, Squeezer anarudi kwenye Bongo Flava. Vipi? Kwani ameacha unga?
Kwanza kwa sababu hiyo ambayo ni strong sana ya watu kusema labda nilikuwa kwenye issue za madawa, si kweli, kwa sababu hata kwenye list ya Mheshimiwa Bwana Makonda nisingekosekanika rasta. Lakini sijawahi, sitowahi kuwa mteja kabisa. Hata ukiniangalia sifanani mteja man. Yeah, mimi sio junkie. Yes man.
Nini sababu ya kukaa kimya?
Nimekuwa busy na mambo mengi, nimekuwa busy na mambo ya familia, nimekuwa busy na mambo yangu binafsi, biashara, sometimes kilimo na nini. Ya, ndio vitu ambavyo vimeniweka busy. Alafu kwa bahati mbaya mwaka juzi tulipotelewa na mzee. Na mimi ndio mkubwa home. Sasa kuna vitu alikuwa ameacha ambavyo vinatakiwa uangalizi mzuri mkubwa pia yakinifu. Kwa hivyo nikawa busy sana na vitu vya mzee pia mambo yangu binafsi na family kwa ujumla. Yep, kwa hiyo nikaona music inaweza ikanisubiri kidogo, kwa sababu muziki ni kama baskeli, ukijua umejua, usipojua basi utakuwa lena siku zote.
Imechukua muda gani mpaka leo tunazungumza tena masuala haya ya muziki toka umeamua kukaa kimya?
Ni almost miaka minne. Miaka minne ya. Miaka minne toka nimetoa track ya mwisho.
Okay. Bwana, miaka 4 si midogo.
Ya, ni kweli kabisa.
Umeamua kuja na nini sasa baada ya miaka 4?
Baada ya hiyo miaka minne nimekuja na track inaitwa Sitamani. Sitamani ni track ambayo nimefanya MJ Records chini ya uangalizi mzuri wa Makochali ndio alotengeneza biti, na nikafanya video na Msafiri Traveler, na nafikiri ni kichupa kizuri pia. Ya hicho ndio ambacho nimekuja nacho baada ya ukimya huo wa miaka minne.
Assalamu alaikum salam, maisha matamu ila kwa zamu.
Kama Mungu anatuweka hai, natarajia sana kufanya release nyingine kwenye Disemba au Januari mapema. Mi mwendo wa kila wiki nyimbo siuwezi na siuelewi sana. Yep, kwa upande wangu mimi, lakini yani sioni maana ya kutoa nyimbo kila baada ya muda fulani. Sasa baada ya miaka 5 nitakuwa nikiimba nini? Hata watu wenyewe watakuwa washakinai sauti, si ndivyo? Kwa hivyo nitafanya vitu vyangu, lakini sio kwa speed zao. Yep, na nitakuwepo kwenye ramani kama nilivyokuambia, natarajia kufanya the coming release at least iwe kwenye Disemba au Januari mapema. Yeah.
Utafanya lakini sio kwenye njia zao.
Yani nikisema sio kwenye njia zao, nikimaanisha siwezi kutoa nyimbo kila baada ya wiki mbili, wiki. No, napenda kuipa gap nyimbo yangu at